Ndugu yetu Ali Kashmir, uzito wa bantamweight kati ya mkongwe Agnes Kayange dhidi ya Amina Ngendo. Ni pambano la kwanza katika usiku wa leo, akiwepo mwanadada mkongwe kabisa, mkongwe Agnes Kayange huyo, kisimama vizuri kwenye stance, usema huyu anapendaga kumaliza pambano mapema kabisa, hataki chochote kile ambacho kinachotakiwa kimsumbue kwenye round zinazofuata. Kimwangalia ananolewa na mkongwe Kinyogoli kwenye gym ambapo anatokea Ibrahim Class na mabondia wengi sana ambao amenolewa pale akina Dullah Mbabe kutoka kwa mzee Kinyogoli maeneo ya Ilala. Anatoa dozi kwa Amina Ngendo, hataki kumpa nafasi, hataki kumpa nafasi kabisa Amina Ngendo ambaye anaonekana ni bondia chipkizi, kutana na mawe mazito kabisa. Kongwe Kayange mwenye rasta huyo, mwenye pensi ya blue na koshi ya blue pia, lakini Amina Ngendo yeye amevalia pensi ya blue yenye ufuto mweupe na kiblouse kidogo cha cheusi. Zuri kabisa, tunatazama mpambano wa akina dada. Amina Ngendo ni kama Cosmas, hebu unamtazama Amina Ngendo. Pambano limemalizika nafikiri.
Naona mechi imeisha. Naona
Hiyo ni
Agnes
Agnes Kayange ni mkongwe.
Kayange ni bondia mkongwe. Ni bondia
Agnes Kayange nafikiri mtu ambaye anampaga sana changamoto na mwanadada mmoja hivi pigana kwenye pambano lililopita nafikiri.
Lulu Kayage.
Lulu Kayage, kuna mwingine pia.
Nani? Lila Zidu.
Hapana, yupo mwingine anatokea Gongo la Mboto hivi, tamkumbuka vizuri.
Dofia.
Hapana, sio huyo. Kuna bondia mmoja mpya mpya hivi.
Fatuma Zidu.
Hapana, Fatuma Zidu mkongwe namfahamu vizuri. Yuko mwingine, Fatuma Zidu na Lela Zidu si ni mtu na dada yake wale.
Naona ni mabondia
Watoto wa mzee ya Zidu ule.
Mzee Zidu.
Raundi 4 usiku wa leo, lakini raundi ya kwanza dakika ya pili sekunde 25 lililoongozwa na Emmanuel Mlundwa referee limemalizika kwa Egina kushinda kwa technical knockout.